Athmani, pole kwa kupoteza mchezo.
Asante, asante, asante.
Mchezo ukoaje dhidi ya Malindi?
Mchezo ulikuwa ni mgumu, tuseme ulikuwa tough kwa sababu ni timu ambazo tunajuana. So kwa sababu ni timu ambazo tunajuana alafu tupo kwenye tunacheza ligi moja, ndio maana ilikuwa tough. Kwa ndio matokeo ya mpira, hatuwezi ku appreciate chochote, ndio imeshatokea hivyo.
Malindi waliwazidi wapi hadi kupoteza mchezo huo?
Ni mistake tu kwa. Yani sijaona sehemu waliotuzidi sana zaidi ya mistake ambazo tumefanya na tumeadhibiwa. Kwa hatuwezi kumlaumu mtu. Mistake zetu ndo zimesababisha tukaadhibiwa. Ni save ambayo alijifunga beki wangu. Nilisave mimi, kwa beki alivyogusa nikawa bado nipo chini. Kwa nikachelewa kusafiri kwenda kusave mpira. Ni matokeo ya mpira, mistake za mpira zinatokea, imetokea tumeadhibiwa, tutajipanga na mchezo ujao, japokuwa tunajua ni mchezo mgumu, ila tutajua tunakuja kupambana vipi.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Azam FC tarehe 5.
Azam FC tarehe 5 sasa.
Vipi mnajipanga ukiangalia Azam wako vizuri?
Ni Azam tutakuja kwa nidhamu kwa sababu ni timu kubwa, tunawaheshimu. Tutajua jinsi gani ya kucheza nao. Tunaweza, huu ni mpira, ni timu kubwa sana, tunaweza tukapata matokeo pia.
Tuambie kuhusiana na Mapinduzi Cup unavyoiona ya mwaka huu.
Ni mapinduzi ambayo sasa hivi ina nguvu sana, kila mtu anakuja kwa kutumia nguvu. Kila mtu anahitaji kuonyesha yeye ni nani kwenye mapinduzi.
Athman, nikikuangalia bado ni kijana mdogo, lakini kuna magolikipa wengi vijana wadogo wanafanya vizuri sana. Niambie kuhusiana na magolikipa ambao wewe unawakubali sana kwa kule Tanzania bara.
Mimi naweza nikasema ni wawili au watatu. Ni watu ambao mimi binafsi nikiwaona najifunza kupitia wao.
Kama kina nani?
Aishi Manula, Djigui Diarra, yani ni watu ambao najifunza kupitia wao.
Kitu gani unahisi wamekuzidi na siku moja na unaendelea kukifanyia kazi ili siku moja ufike kama wao au hata uwazidi wao?
Yani wamenizidi vitu vingi kwa sababu ukiangalia wao wanakutana na walimu wakubwa. Mimi bado bwana mdogo ndo nakuwa nakutana na walimu tofauti tofauti. Kwa nikikaa nikiwaangalia kuna vitu najifunza kupitia wao. Najifunza mwenyewe pia wapi nakosea, wapi napatia. Nikitoka lazima nimuulize mwalimu ilikuwaje. Mwalimu ndo anajua jinsi gani ya kuniandaa tena.
Tunaona umekoswa koswa sana leo.
Ndo mchezo, ndo mpira. Yaani mpira ndo matokeo yake na golikipa lazima ufanye kazi ambayo ipo. Kwa na imani zile mistake mbili kama kuna nyingine zilitokea nikasaidia timu. Ni mchezo ambao umetokea, tumefungwa bahati mbaya, kila mtu kaumia na matokeo. Tulijipanga kwa sababu tunajua tunakuja kushinda. Kila mtu anapokuja uwanjani anajua kabisa anakuja kushinda, lakini mpira una matokeo matatu. Limetokea, tumelipokea, tunaenda kulifanyia kazi wapi tumekosea.
Na goli la pili la Mohamed Musa.
Ni mistake ya mabeki. Wote walisimama wakajua ni offside. Na wote wakawa wanamwangalia kibendera. Kwa hiyo mimi wakati naenda kufanya kazi, tayari nikamkuta mchezaji amesha receive. Kwa hiyo akacheza na akili yangu. Mimi nikajua anapiga huku lakini akapiga hapa nilipotoka. Kacheza na akili yangu, nimecheza na akili yake. Ikatokea bahati mbaya akatufunga.
Pole sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Inshallah.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.